Tangu mwaka 2004 timu hii ya Azam FC kuanzishwa rasmi, nadhani huu ndio utakuwa msimu pekee ambao wao wenyewe kama timu na taasisi wanaona wana matumaini makubwa ya kwenda kuwa na uwakilishi mzuri kwenye michuano ya kimataifa, kwa maana wamefanya sajili zilizo na maana, wamefanya uwekezaji mkubwa zaidi kwa msimu huu wa mashindano. Nazungumzia ongezeko la Faisal Salum, Yannick Litombo Bangala kwenye safu ya kiungo, huku Jibril Sila na nyota wengine wengi wakiwa wameongezeka kuongeza nguvu kutokea pale ambapo waliishia kwenye msimu uliomalizika. Ni kwa mara nyingine tena Azam FC leo hii wanaenda kutupa karata yao dhidi ya Bahir Dar. Yes, mchezo huu unataraji kutimuliwa vumbi hapa hapa kunako dimba la Azam Complex mara baada ya mchezo wa awali Azam kupoteza kwa mabao 2-1 wakiwa kwenye ardhi ya ugenini nchini Ethiopia. Leo hii wana nafasi kubwa nyingine ya kwenda kujiuliza ama kutegua ule mtego ambao ulitegwa kule kwenye ardhi ya ugenini nchini Ethiopia. Leo hii ni wao tena Azam wakiwa na mahakama yao kwenda kuamua hatima yao kusonga mbele ama kukomea hapa kwenye michuano ya kimataifa. Je, kunako saa 3 majira hayo tutakuwa na wakati gani? Tutakuwa tunaipongeza Azam FC au tutakuwa tunajutia kwa kile ambacho Watanzania tunaenda kukikosa kwa mara nyingine tena, tukiwa na uwakilishi wa timu 4 kwenye michuano ya kimataifa? Akiondoka Azam itakuwa ni pigo kwa taifa zima. Lakini dua, sala na maombi ya wengi ni kuiona timu hii ikisonga mbele zaidi kwenye michuano hii ya kimataifa na kuweza kuiongezea alama kama taifa kwenye michuano hii ya kimataifa. Yes, ni Azam FC ambayo inashikilia rekodi safi za kwao wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani. Lakini leo hii watakuwa na kibarua kizito dhidi ya wapinzani wao kutoka Ethiopia, Bahir Dar, ambao tayari wana ushindi wa goli 2 wakiwa kwenye uwanja wao wa nyumbani. Leo hii wako kwenye ardhi ya ugenini kwenda kupambania kusonga hatua inayofuata. Nikujuze tu kwamba Azam FC wanaitaka kwelikweli hii mechi, na wamekuja na kampeni kabambe ambayo wamekuja na slogani yao ambayo inawapa moyo na shauku kubwa ya kuweza kuhakikisha kwamba wanafanya vyema kusonga mbele kwenye hatua inayofuata. Sisi kama Ayoma TV na hodha wako nikiwa Nixon Bonyo, kama akisimama uzuri Jackie Kivoice, tunahakikisha kwamba tunakuletea kila linalojiri kutokea hapa kwenye dimba la Azam Complex kuelekea kwenye mchezo huu ambao unataraji kutimua vumbi majira ya saa 1 usiku. Yote yanayojiri kutokea hapa utayapata hapa kupitia Ayoma TV, na hivi sasa tukianza na kile ambacho kinazidi kujiri hapa nje ya malango ya dimba la Azam Complex, mashabiki wakiwa wanazidi kujitokeza, kiingilio ikiwa ni jezi yako tu, uzi wako mpya wa Azam FC. Yes, ni leo kwenda kushuhudia burudani ambayo wanaenda kutuandalia. Wamezungumza sana wasemaji wao, namzungumzia Zaka Zakazi, alikadhalika Hashim Ibwe, wamefanya sana kampeni, lakini leo ni zamu ya kina Faisal na wenzie mule ndani kwenda kuhakikisha kwamba yale yaliyozungumzwa basi tunaenda kuyashuhudia kwa vitendo. Mimi naitwa Nixon Bon, timu nzima ya Ayoma TV akiwamo Alhaji Zuberi pamoja na Jackie Kivoice, tuko hapa kuhakikisha kwamba unapata kile ambacho kinajiri na matokeo utayapata hapa hapa kupitia kwetu Ayoma TV. Mpaka wakati mwingine, endelea kusalia nasi kupata kile ambacho kinajiri kutokea hapa Azam Complex Chamazi.